Odi.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni tupo.
Asante dada.
Karibuni ndani.
Haya, asante.
Jamani, karibuni tuponi.
Asante dada. Mupo?
Tupo.
Asante dada.
Karibuni viti.
Haya.
Asante.
Hapa nyumbani dada.
Ni nzuri. Nyumbani wazima?
Ni wazima dada.
Eti? Mbona mama yenu simuoni siku hizi?
Mama yeye yupo, sema tu labda majukumu ndo yanambana zaidi.
Ameadimika. Niambie, nasikia Rehema yupo.
Rehema yupo, tulimuona.
Mlimuonea wapi?
Alikuwa kwa bosi hapo juu kidogo hapo, sijui anapaita mtawa wapi hapo.
Kwa hiyo alifika akanyamaza tu bila hata kuwapa taarifa nyumbani.
Hadi tuliamua kuchukua na yani safari kwenda kumtafuta na mama nikiwa na jamaa yangu hapo.
Yaani kipindi ambao walienda kumfuata yule nani Rehema. Si mimi tulikuwa tunazunguka na Eze. Yaani mama yake akadukuta barabarani. Akasema twende sasa tukamtafute huyo Rehema. Mimi haendi. Tulienda wote. Yaani alivyotokezea ndani alikuwa ametokea kuhemea. Sasa nakutana ni Rehema ninayompenda. Kwa sijui kwamba ni mbebi wangu ambao alikuwa ametoroka. Ndio maana sasa nilikuwa na masiku namtafuta. Yaani na mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba naishi wapi. Tulikuwa tunakutana tu njiani.
Kwa hiyo Rehema siku hizi ameshapunguza ujanja janja wake.
Apunguze tena au ndo ameongeza zaidi? Si unajua madada zangu yani siwaelewi, sijui wakoje. Yaani kuna wakati nakuwa najifikiria bora mama angenizaa peke yangu.
Uzae peke yako?
Alafu kweli dada Dorcas nimekumbuka kitu. Unajua yule dada yangu Beatrice alikuja hapa, aliporudi, alipofika nyumbani akadai kumempiga. Kisa nini?
Maana hukuambia kwamba nimempigia nini?
Yeye alifika tu akadai kwamba dada nani Dorcas amenipiga, hakusema sababu iliyompigia.
Angekwambia na sababu, ungemuuliza sababu akakuelekeza. Kwa sababu yule dada yani hana heshima kabisa. Yani kazi yake kwenda anagombanisha tu familia za watu.
Ni kweli dada, yani ninavyoona na mimi kweli nimeshaona wale watu yani hawana adabu kweli.
Yaani nikwambie, alienda kuchonganisha nanili familia ya kakaangu. Yaani akamwambia maneno mengi.
Au namtaka kaka yako?
Amtaki kaka yake. Hujui kwamba yule ana mume wake?
Mwanangu.
Na mama.
Tutafurahi. Na huyo ni nani?
Sijui.
Kamwangalie. Nenda kamwangalie.
Ngoja niende.
Ni mgeni wako, nenda.
Toka humo ndani bana.
Nakuja. Karibu.
Sina shida na karibu yako.
Nini tena Rehema?
Nini tena Rehema? Kwa hiyo haujui?
Najua nini sasa?
Kwa hiyo unajizima data eh? Mimi kilichonileta hapa ni kitu hiki kimoja. Nataka uachane na maisha yangu we mwanaume.
Ndio mfalme.
Ndio mfalme. Naanza kazi yangu. Napoangalia wale wako kwenye imani, tutawafuta kwenye kazi yetu. Wazazi wametuambia, wametuagiza twende tukaangalie vijana imani zao. Kazi yetu siku ya leo hii imefika, na hakika lazima tuone imani yao. Unasikia mfalme?
Ndio mfalme. Na mimi hicho ndicho ambacho kimenileta.
Lazima.
Maana nikiwaangalia wale vijana, mmoja kabisa namuona kama hawezi hiyo kazi, haiwezi, hana imani hiyo. Inatakiwa tuwapime kabisa.
Na mimi niko tayari kwa siku ya leo. Tuangalie. Lakini nikiangalia, wamo majina nayaona yako tayari. Ngoja tujaribu kwenye vipimo tuone. Wote lazima tuwaingize kwenye kazi yetu. Kazi yetu sio ya mchezo. Ndio mfalme.
Ndiyo mfalme.
Hii kazi yetu haitaki mchezo.
Ndiyo, ndiyo.
Na wewe hata kwa nyuma yetu tutamtupilia mbali. Huyu atogeuka na sisi tutamtupilia mbali haraka sana, na kwa siku ya leo tukafanye kazi. Ndio mfalme.
Ndiyo mfalme.
Tutaomba majina yao mara moja. Taje jina la kwanza. Taje jina la kwanza mfalme. Taje jina la kwanza. Nafanye kazi yangu. Naomba nitajie jina la kwanza.
Wa kwanza naitwa Desmond.
Desmond nikimwangalia. Si huyu hapa. Unamuona vizuri?
Namuona ni kweli kabisa.
Imani yake haiko vizuri.
Mimi mwenyewe yani ile kumwangalia vizuri nilimuona kabisa huyu hafai.
Huyu mtu tunamtupilia mbali. Tunaomba jina la pili ili muangalie mtu yukoje.
Angalia vizuri KIDUKU.
KIDUKU. Mfalme. Si huyu hapa KIDUKU. Mfalme, huyu hapa KIDUKU. Ana imani ya kutosha. Mtu yuko vizuri na atakuwa na sisi. Mfalme, unamuona vizuri?
Nimemuona.
Imani yake inatosha kushikiana na sisi.
Ni kweli kabisa.
Lazima awe karibu na sisi. Sasa mfalme, nenda tukaongea na huyo mtu. Wazazi wanamhitaji. Na siku ya Ijumaa naomba niletee majina yake mara moja yaungane na sisi. Na siku ya Ijumaa afike hapa. Tutampa maji. Haya maji, unaona haya maji mfalme? Haya maji mfalme nimewatoa kwenye visiwa vya mbali huko. Atakuwa na nguvu kubwa ya kufanya kazi na sisi. Haya maji atakaye aoge. Haya maji akiyaoga atakuwa na nguvu kubwa sana. Na kijana huyo anaonekana kufanyia kazi vizuri. Zingatia sana mfalme ya maelekezo. Usije kuniangusha mfalme. Mfalme, zingatia ya maji sana. Maelekezo yafuate kimakini. Na siku ya Ijumaa umlete. Wazazi wamhitaji Ijumaa afike mapema sana. Hakikisha saa 2 ya asubuhi niwe nimemuona hapa kwangu. Ha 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 ha. Atakuja, atakuja mfalme. Atakuja. Najua utaenda kufanya kazi vizuri. Ndio mfalme.
Ndio.
Tutakuwa wote, tutashirikiana.
Ndio mfalme.
Tutamhitaji mara moja siku ya Ijumaa afike. Na wazazi wamemtaka. Je, ule binti yako unataka kuwadangaza wazazi? Yeye yukoje? Amesimamia pande gani? Usiwadanganye wazazi. Na kama mfano utawadanganya wazazi, itakuwa ni kazi kubwa sana kwetu. Mlete huyo binti yako, wazazi wanamhitaji. Na atakuomba usiwadanganye mfalme wazazi. Wazazi wanamhitaji huko. Mfalme, nakuomba sana mfalme, nipe jibu mfalme. Nipe jibu mfalme.
Mfalme, yule mtoto wangu hata haeleweki, anajifanya mrokole. Nimemshauri sana lakini ameshindikana.
Hatuwezi tukakubali kushindwa. Unaonaje, tunaweza tukavuta nguvu yetu tukaindisha wewe tukamvuta kaingia kwenye mara yetu, au wewe unasemaje?
Ndiyo.
Lazima tutekeleze hivyo.
Ndiyo.
Na siku ya Ijumaa naenda kuifanyia kazi, na lazima tamvuta mara moja.
Sawa sawa.
Imani yake lazima irudi kwetu, na atakuwa ni muhimu kwetu kama tukimrudisha. Tunaelewana mfalme?
Sawa sawa.
Oh. Mambo vipi? Oh. Rema. Rema ye. Geuka mama yangu. Nimekutana na kipenzi changu, waifu wangu. Oh, kipenzi, najua unanipenda mama yangu. Kama mapenzi atafikia mbali. Why? Yeah? Kofi kweli?
Nataka uniambie, Ulipata wapi ujasiri wa kuungana na mama yangu na kwenda kunitoa kwa bosi wangu kule? Kwanza umepata wapi ujasiri wa kunisimamisha barabarani we mwanaume? Nilishakwambia mara nyingi sana, achana na maisha yangu. Iwe mwanzo na mwisho kuingilia maisha yangu mimi. Tena we mwanaume wewe usiyekuwa na haya, mwanaume usiyekuwa na mbele wala nyuma. Tena hapa bado haujasota, utasota zaidi.
Siwezi kukosa amani kwa ajili yako Rehema. Yaani hilo halipo kabisa. Kama nikugufia, nimeshagufia. Bora nizikwe. Lakini nikwambie Rehema, kama nikukupenda nimeshakupenda. Yaani bora nizikwe Rehema. Yaani bora nizikwe.
Tena